Dokta, kwa mfano kama ile outbreak kubwa ile kali kabisa ile ya Sierra Leone iliyomaliza watu wengi, ni kwa sababu walishindwa kuwa na management indicator waliowekwa kutoka damu mpaka wanasubiri pale, kumbe mtu kashaambukiza na kamaliza watu wengine. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sisi hatujawahi kufika huko, lakini tunasema what are the early indicators ambazo mtu akiona ndio zile, lakini ili usicause panic ujiulize nini kingine. Kwa mfano wakati wa COVID, nakumbuka mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara, ilikuwa tunataka ku raise panic, tukasema hapana, no panic. Mbona haya ni kama magonjwa mengine ya kila siku. Ufanye nini ule useme kichwa hichi ninachoumwa leo sio sawa na lini? Kwa mfano kutapika na kuharisha, umesakafia chakula ambacho kilikuwa kimechacha, umetoka pale umetapika, umeharisha, Ebola. Haiwezekani. Ukirudi nyuma kusema maybe this is food poison, au labda ni hivi, au you know. Nataka tu sisi humu ndani ndio kamati ya kwanza ya kupambana na Ebola kama utaingia. Tukumbushane, tutumie neno kama utaingia Mwanza, bado haujaingia. Kwa hiyo hichi ni kikao cha reality check na maandalizi, kila mtu ajue anafanya nini. Kwa hiyo tuseme hichi ni kikao cha kupambana na Ebola. La, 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 la. Hichi ni kikao cha maandalizi ya kama ukiingia tujue tunafanya nini, na kikao cha kuweka kinga.
Kwa jiografia ilivyo, ugonjwa huko naweza nikasema haujaingia nchini, lakini tusipochukua tahadhari unaweza ukaingia nchini kirahisi. Tuko salama na miaka yote tumekuwa tukiwa salama, lakini lengo la kuitana hapa kwamba wote tuwe katika hali ya utayari. Kama alivyoelezea mwenzangu, dalili kuu ni homa kali, kuumwa kichwa, mwili kuchoka, kuumwa viungo vya mwili, koo kuvimba, kutapika na kuhara, na wakati mwingine kutoka damu kila sehemu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika dalili hizi naomba nilisisitize, mara nyingi tumekuwa tukichukulia kutokwa damu kwamba ndio dalili kubwa ya Ebola, wala ni asilimia takriban 45 za wagonjwa ndio wanaotoka damu. Lakini dalili ya kwanza ni homa ambayo ni dalili hata kwa magonjwa mengine. Sasa wakati mwingine tunapata vioma hivi tunavipuuzia, unachelewa kuja hospitali, hatimaye sasa unakuja kujikuta ni ugonjwa umesha advance, by the time unakuja hospitali ugonjwa umeshakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo kwenye kikao hiki, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tusipuuzie homa. Kama tumekuwa tukichukulia kwamba kila homa ni malaria, lakini kwa sasa hivi tuchukue tahadhari kwamba sio kila homa ni malaria. Homa ya sasa hivi yawezekana ikawa Ebola. Kuumwa kichwa kwa sasa hivi yawezekana kukawa Ebola. Kwa hiyo tunachotaka kusisitiza kwamba ukipata dalili ya homa, ukipata dalili ya kuumwa kichwa, ukipata dalili ya kujisikia mnyonge mnyonge hivi, wahi hospitali ili wataalamu watakufanyia tathmini waweze kujiridhisha kama ni Ebola au la.